Nyanganga oye! Kwa kweli nimefarijika sana kwa kuta wenzangu na wananchi wa Nyanganga mko hapa kushiriki katika jambo kubwa la msingi, ujenzi wa sekondari katika kijiji chetu. Nianze kutoa pongezi kubwa sana kwenu nyinyi wananchi kwa uamuzi huu mkubwa na wa busara ambao mmeufanya wa kuliona kwamba tuna tatizo ndani ya kijiji chetu, ndani ya wilaya yetu, na kuazimia kwa pamoja kujenga shule ya sekondari. Uhaba madarasa ambao umetajwa hapa ni mkubwa sana. Madarasa 73 ni mengi sana. Na tusipoyajenga haya, hawa vijana wetu zaidi ya 2400 ambao wamejitahidi, wamesoma kwa bidii, wanaweza kukosa fursa ya kwenda sekondari. Sasa wanasema kupanga ndio, na sisi kwa umoja wetu tunaweza tukayafanya haya. Wanasema umoja ni nguvu, utengano inawezekana. Sisi kwa mujibu wetu wa sera ya maendeleo ya jamii ya mwaka 96 tumekuwa tunahimiza ushiriki wa wananchi katika shughuli za maendeleo. Na wale ambao wazee wangu wenye kumbukumbu ya miaka zamani, naamini ambao walikuja wakakianzisha hichi kijiji cha Nyanganga watakuwa wanatambua kijiji walianzisha nyinyi wenyewe kwa nguvu yenu. Kweli si kweli ndugu zangu? Kweli si kweli? Mchango wa serikali ulikuwa mdogo. Lakini hapa katikati tukaja tukalegeza kidogo kamba. Tukaona wajibu wa kutuletea maendeleo ni jukumu la serikali. Lakini katika zama hizi za awamu ya 5, Mheshimiwa Rais anaendelea kutukumbusha kwamba na sisi wananchi tuna jukumu kubwa la msingi la kushiriki katika shughuli za maendeleo yetu sisi wenyewe. Na ndio maana wakati napanga ziara hii katika mkoa huu wa Kigoma, nilitaka kwamba tuje tushiriki katika moja ya shughuli ambazo zinafanywa na wananchi. Na mimi niwashukuru sana uongozi wa mkoa na uongozi wa wilaya kwa kunileta hapa Nyanganga. Naomba tujipigie makofi sana. Tunataka kuona wananchi mnashirikishwa kikamilifu katika kupanga miradi ya maendeleo, katika kuijenga, katika kuitekeleza, katika kuisimamia na kuja kuitathmini. Hiyo ndio mwendo ambao tunautaka sasa hivi, kwamba mimi naamini tutakakamilisha shule hii, mtu yeyote atataka kuja kufanya hujuma hii hapa shuleni, sisi wenyewe tutakuwa wakali sana, si ndio jamani? Kwa sababu tumebeba ndoo, tumebeba zege, tumetoa jasho, tumetoa damu yetu. Kwa hiyo mtu anapokuja kutaka kutuhujumu, naamini tutakuwa wakali sana, kwa sababu shule hii ni mali yetu, sio mali ya serikali, si ndio? Na hiyo ndio inapaswa kuwa. Mara nyingi tunaona kwamba mali za serikali sio mali zetu, ni za serikali, cha yote si cha yoyote. Tunakuwa hatuna uchungu, lakini naamini katika shule yetu hii tutakuwa wa kwanza kuilinda na kuhakikisha kwamba inafanya vizuri. Kwa hiyo na mimi nataka niwapongeze. Hamna kikubwa zaidi ya kusema kwamba tunawapongeza sana kwa hizi juhudi ambazo na nyinyi kuzifanya.